Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Naam, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Nuuru TV, leo twende tukafahamu kisa cha baba yake sahaba ambaye tulikuwa tunamfahamu au tunamfahamu kwa jina la Khalid bin Walid ambaye aliitwa Saifullah katika upambanaji, katika kutetea Uislamu usonge mbele. Moja ya masahaba ambao wameutetea Uislamu na kupambania dini ya Allah tabaraka wa taala iende mbele, miongoni mwao ni huyu Khalid ibn Walid. Lakini leo tutasoma historia ya mzee wake ambaye anaitwa huyu Al-Walid, mzee Al-Walid. Kwanza kabisa tufahamu Al-Walid huyu alikuwa ni katika viongozi ambao walikuwa wanaongoza katika kabila la Banu Makhzum. Na huyu mzee kwamba alikuwa ni mtu ambaye alhamdulillah Allah alimjalia riski, alikuwa ana riski. Lakini siku moja alisikia Qur'ani al-Karim, kitabu chenye muujiza mkubwa sana, kinasomwa. Baada ya kusikia kinasoma hiki kitabu chenye muujiza, basi Qur'ani al-Karim ikamlainisha na moja kwa moja ikafikia wakati akataka kutoa shahada, atamke shahada na aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Lakini Makuraish baada ya kumshawishi na kumwekea sumu, na akaambiwa ya kwamba wewe endapo utatoa shahada, basi cheo chako ambacho tulichokupa cha kuongoza kabila la Banu Makhzum na utajiri ambao ulikuwa nao basi utaanguka. Akahofia kupoteza hivi vyeo vyake, na hatua ambayo aliyeichukua akaona asisilimu. Lakini iliteremka au zilimteremkia aya katika ule ubishi ambao aliyeufanya. Ndugu zangu, hiki kisa nimeona nikielezea kwa ufupi, lakini katika kuwafahamisha umuujiza wa Qur'ani al-Karim. Jamani, ukishakuwa ni mpenzi wa Qur'ani al-Karim, basi inakukataza kuhusiana na uovu na utaingia katika nur. Tunaambiwa utatoka minadh-dhulumat na unaingia katika nur ya Allah tabaraka wa taala. Jamani, tukiangalia masahaba wengi akiwemo Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, naye ni miongoni mwa watu ambao wameongoka kwa sababu ya nini? Ya Qur'ani al-Karim. Nakupa faida ya watu ambao walioongoka kupitia Qur'ani al-Karim. Ukiachia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, kisa chake maarufu na ndio maana sitaki kukisimulia hivi sasa, lakini inshallah subscribe huko mbele tutaelezea kisa cha Abu Bakari, mwanzo wake, historia yake yote mpaka kufa kwake, historia ya Ali ibn Abi Talib mwanzo wake, au makhalifa wote wanne tutaelezea inshallah. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kulike, kushare live ili watu wote wapate kushare channel ili watu wote wapate faida kama hizi, na Allah tabaraka wa taala atakuandikia wema. Tunaambiwa mtu yote ambaye atakayefanya wema wowote basi Allah tabaraka wa taala anafanyaje? Anauandika. Naam. Wallahi ni watu mbalimbali imeongoza Qur'ani al-Karim. Na kwa nini nimeamua kukizungumzia kisa hiki katika watu ambao iliyoongoza Qur'ani al-Karim? Kwa sababu jamani, hivi sasa sisi Waislamu wengi tupo sana katika kuendekeza kusikiliza miziki na kufikiria kusema mimi nitasikiliza mziki fulani kwa sababu una muundo mzuri, una maneno mazuri na unaweza ukafanyaje ukaniongoza kwa sababu kuna maneno ya hikma. Ndugu zangu katika imani, naweza nikakwambia ni kweli katika ipo baadhi ya miziki ambayo inafundisha, lakini ukishakuwa ni mpenzi wa miziki basi mwisho wake unakuwa ni mbaya. Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Suratul Hashr, baada al-a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema katika Suratul Hashr kwamba kawaida ya shaitan, kamathali shaitan idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kawaida ya shaitan, ana kawaida ya kukupambia au kukupamba kuhusiana na mambo ya nini? Mambo ya dhambi. Shaitan anaweza akakupamba ya kukwambia Ukisikiliza miziki basi itakuongoza, ina maneno ya hikma, kumbe inakuvuta kidogo kidogo, mwisho wa siku falamma, pale ambapo utakapokufuru basi sheitani atasema inni bari'un minka, mimi nipo mbali na wewe, hakika yangu mimi namwogopa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio kawaida ya miziki, na sisi wenyewe ni mashahidi. Unaweza ukamkuta kweli mtu alikuwa anasikiliza mziki wenye hikma, baada ya kusikiliza mziki, baada ya kumroga ule mziki, unaweza akaweka mziki ambao hauna thamara. Kwa mfano amepata na tatizo fulani, labda ameguswa, ameachwa, labda utakuta anaweka mziki ambao sijui mtu akiachwa anafanya kitu fulani, unakuta watu wanachana mishati, ni kadha wa kadha. Lakini Qur'ani haiko hivyo. Qur'ani al-Karim unaambiwa pale ambapo unapata na tatizo lolote, nakwambia subiri, inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Allah yupo pamoja na wenye subra. Lakini pamoja na kukufariji, kukwambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma ya Allah. Kama yeye ameondoka, wapo watu wengine, au kama kitu fulani umekipoteza, kipo kitu chengine. Kuwa na subra, jambo lolote ambalo ulilopoteza litakuja. Huu ndo muujiza wa Qur'an. Endapo utakuwa na nia ya kukisikiliza kitabu cha Allah, basi kitakuongoza. Na sikiliza maneno ya Allah anapotuambia kwamba alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innul qulub, kwamba kwa kusikiliza Qur'an pale ambapo anapotaja Allah, basi moyo unapata na nini? Na utulivu wa hali ya juu. Ina maana imani yako itafanyaje? Utaizidisha baada ya kuwa unasikiliza Qur'ani al-Karim.